Makabiliano makali yanaendelea karibu na mji mkuu Kiev kati ya vikosi vya Ukraine na vya Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hii leo kwamba uchokozi wa Urusi unaoendelea dhidi ya nchi yake umeonyesha kwamba vikwazo vilivyowekwa na nchi za magharibi havitoshi. Hali bado inazidi kuwa ya mashaka nchini Ukraine ambako wananchi wake wanaendelea kukimbia. Saumu Mwasimba anaarifu zaidi yaliyojiri.
Akizungumza mapema hii leo Ijumaa, Rais Zelensky ameulalamikia ulimwengu kwa kukaa tu na kuendelea kutazama kinachoendelea ndani ya Ukraine baada ya mji mkuu Kiev na maeneo mengine ya nchi hiyo kushambuliwa kwa makombora na Urusi majira asubuhi ya leo.
Цим ранком ми захищаємо нашу державу наодинці.
Asubuhi hii tuko peke yetu katika kuitetea nchi yetu kama ilivyokuwa jana. Vikosi vya majeshi yenye nguvu zaidi duniani vinatutazama kutokea mbali. Je, vikwazo vya jana vilishawishi Urusi? Tunayoshuhudia angani na kuyapitia yale yanayojitokeza ardhini yanaonyesha kwamba vikwazo havikutosha.
Ми чуємо у своєму небі і бачимо на своїй землі, що
Hotuba ya Rais Zelensky aliyoitoa kupitia televisheni ilikuwa ikiwalenga Warusi, akisema mashambulizi yanayofanywa na nchi hiyo dhidi ya Kiev ni sawa na yale yaliyofanywa na Wanazi wa Ujerumani wakati wa vita vya pili vya dunia. Shirika linalohusika na masuala ya nyuklia la Ukraine limesema kwamba hii leo viwango vya mionzi ya nyuklia vimeongezeka kutoka eneo la mtambo usiotumika wa kuzalisha umeme wa nyuklia wa Chernobyl. Aidha, washauri wa Rais Volodymyr wamesema bado kiongozi huyo wa Ukraine yupo katika mji mkuu Kiev na hajaondoka. Shirika la habari la Urusi RIA likinukuu ripoti za shirika la habari la Associated Press limefahamisha kwamba milio ya risasi imesikika karibu na eneo la majengo ya shughuli za kiserikali katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Mshauri wa serikali ya Ukraine naye amesema huenda Urusi ikajaribu kuingia Kiev hii leo, na wakazi wa mji huo wametolewa mwito wa kuendelea kukimbilia maeneo ya kujihifadhi kufuatia tahadhari za mashambulizi ya anga zinazotolewa. Yote haya yanajitokeza huku viongozi wa nchi za magharibi wakipanga kukutana kwa dharura kuzungumzia yaliyojiri, na Rais Zelensky akiitolea mwito jumuiya ya kimataifa kuisaidia nchi yake kuzuia mashambulizi ya Urusi ambayo yanaweza kuipindua madarakani serikali iliyochaguliwa kidemokrasia, kusababisha maafa makubwa na pia kuleta athari kubwa za kiuchumi duniani. Dalili zinazoonyesha kwamba kuna kitisho kikubwa cha mji mkuu Kiev kuvamiwa na Urusi ni kuonekana kwa kundi la majasusi wa Kirusi kiasi kilomita 5 kutoka mjini Kiev. Umoja wa Ulaya unataka kufuta mafungamano yote baina ya Urusi na mifumo yote ya fedha ya dunia, kwa mujibu wa waziri wa fedha wa Ufaransa. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov kwa upande mwingine atafanya mazungumzo na maafisa wa majimbo yaliyojitangazia uhuru ya Donetsk na Luhansk ya mashariki mwa Ukraine baadaye hii leo.
Tangu Urusi ilipoivamia Ukraine hapo jana kutokea ardhini, angani na majini, Rais Volodymyr Zelensky amekuwa akitoa hotuba za kuonyesha ujasiri na kuomba msaada wa kigeni, na hotuba yake ya karibuni kabisa amesema Ukraine imeachwa peke yake katika hili. Nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Ahmed Rajab akiwa nchini Uingereza, na kwanza nimemuuliza, je, Ukraine imetelekezwa katika wakati huu mgumu?
Bila shaka, kwa sababu tangu mwanzo kulipokuwa na tetesi hizi za kwamba Urusi itavamia na kupeleka wanajeshi wake katika ardhi ya nchi yake, amekuwa akionya na kuzisihi nchi za magharibi hasa za NATO zisaidie nchi yake na kuchukulia hatua kali Urusi, lakini nchi hizo hazikuonyesha dhamira ya kufanya hivyo, japokuwa zimekuwa zikitoa kelele za hapa na pale na vitisho vya hapa na pale, lakini kwa hakika hakuna jambo ambalo lilifanyika kuizuia Urusi. Na kuna hoja ya kwamba pengine Bwana Vladimir Putin amepata nguvu za kufanya aliyofanya kutokana na Marekani na msimamo wake kwamba alikwishaona ya kwamba Rais Biden hatokuwa na ubavu wa kupambana na Urusi kijeshi na hata kuwekea Urusi vikwazo vikali katika wakati ambao ungefaa, yaani mwanzo kabisa wa mzozo huu ulipoanza kutokota.
Na umetaja hapo ukisema kwamba kulikuwa na kila aina ya ushahidi na ishara kwamba Urusi ingeweza kufanya hivyo, na tumeona shughuli lukuki za kidiplomasia ambazo hazijafua dafu mpaka sasa. Nchi za magharibi pamoja na NATO zinapaswa kulaumiwa kwa kiasi fulani kutokana na hili.
Ndivyo ambavyo Zelensky na wafuasi wake wanavyofikiri, na ndivyo ambavyo wale wenye kuona kwamba Urusi imeachiwa ifanye inavyofanya Wanavyofikiri pia. Na ndio maana baadhi yetu kwa muda tumekuwa tukisema kwamba hapatotokea vita vikuu vya dunia, kwa sababu tangu mwanzo ulionyesha ya kwamba Marekani haina ubavu wa kupambana kijeshi, yaani kivita na Urusi, jambo ambalo lingezusha bila shaka hivyo vita vikuu vya dunia.
Ndio.
Kilichofanya Marekani na Uingereza pamoja ni kutoa vitisho vya vikwazo dhidi ya baadhi ya wakuu wa Urusi, na uone kwamba lazima Putin na wenzake wamekwisha jiandaa kupambana na vikwazo hivyo.
Naam, kumekuwa na msururu wa vikao hata vingine vya mitandaoni usiku kucha, na wanatoa kauli nzito, labda wanatoa vitisho, vikwazo, lakini hilo halionekani kumtikisa Putin. Nchi za magharibi zinawezaje kuisaidia Ukraine, hasa tukiangalia kuna chaguo jingine bali na vikwazo?
Hakika kwa hivi sasa unavyoonekana ni kwamba hakuna, lakini tukumbuke mambo mawili vile vile. Upinzani ni upinzani wa ncha mbili. Kuna upinzani ndani ya Marekani wa kutaka kumzuia Rais Biden asichukue hatua ambazo zitaitumbukiza Marekani katika mgogoro mkubwa na mrefu ambao utaathiri maisha ya Marekani. Na kuna upinzani vile vile ndani ya Urusi kwenyewe kutokana na baadhi ya wananchi wa Urusi ambao hawataki Rais Putin ajiingize katika mapigano yatakayoipa hasara Urusi na kuathiri hali yake uchumi.
Rais wa Marekani Joe Biden jana ametangaza vikwazo zaidi dhidi ya Urusi na kuagiza upelekwaji wa maelfu ya vikosi vya ziada nchini Ujerumani na kuapa kuwa Washington itasimama dhidi ya Moscow. Vikwazo hivyo vipya vinaulenga mfumo wa fedha wa Urusi na kuzifungia mali katika benki kubwa za Urusi na kudhibiti usafirishaji wa bidhaa nje. Hata hivyo, Biden alisita kuifungia Urusi nje ya mfumo wa malipo wa SWIFT ambao unaruhusu miamala ya benki kote duniani.
Today, I'm authorizing additional strong sanctions and new limitations on what can be exported to Russia.
Leo ninaidhinisha vikwazo vikali zaidi na marufuku juu ya kile kinachoweza kutumwa Urusi.
Can be exported to Russia.
Hii itakuwa na gharama kubwa kwa uchumi wa Urusi mara moja na baada ya muda.
This is going to impose severe cost on the Russian economy, both immediately and over time.
Tumeweka vikwazo hivi makusudi ili kuongeza athari za muda mrefu kwa Urusi na kupunguza athari kwa Marekani na washirika wetu.
We have purposely designed these sanctions to maximize the long-term impact on Russia and to minimize the impact on the United States and our allies.
Naye rais wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen alisema kuwa muungano huo umekubaliana kuweka vikwazo ambavyo vitakuwa na athari kubwa kwa uchumi wa Urusi na wanasiasa. Wanapanga kulenga asilimia 70 ya soko la benki za Urusi na kampuni kuu zinazomilikiwa na serikali zikiwemo zile za ulinzi. Umoja wa Mataifa umetangaza mara moja kutenga dola milioni 20 ili kuongeza misaada ya kibinadamu katika operesheni za Umoja wa Mataifa nchini Ukraine kufuatia uvamizi wa Urusi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa tangazo hilo akisema taasisi hiyo na washirika wake wa kiutu wamejitolea kuwasaidia watu wa Ukraine wakati huu bila kujali ni nani au wapi. Mkuu wa ofisi ya misaada ya kiutu ya umoja huo Martin Griffiths amesema dola hizo milioni 20 zitasaidia operesheni za dharura katika mikoa ya mashariki ya Donetsk na Luhansk na katika maeneo mengine ya nchi. Nalo shirika la mpango wa chakula duniani WFP limeelezea wasiwasi mkubwa juu ya uwezekano wa athari za mzozo huo katika upatikanaji wa chakula kwa raia, hasa katika maeneo yaliyo na migogoro.